Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with entertainment news from Manara TV. So kuna jambo ambalo limekuwa trending huko mitandaoni na ni kuhusu Marioo na Chino Wanaman. So kwa muda mrefu sana baada ya Marioo kukaa kimya kuhusu ishu yake na Chino, hatimaye siku ya jana kaamua kufunguka na inaonyesha huweza kweli kitu hakiko sawa kati ya hawa vijana wawili. Jambo hili lilianza kwenye tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, ambapo Chino aliweza kutaja watu wengi sana ambao walikuwa a part of his maendeleo kwenye tasnia ya muziki. Tufahamu kwamba Chino aliweza kushinda as the best upcoming artist of the year. Aliwataja akina Dogo Noma na wadogo zake wengine, akawataja Wanaman Gang, akawataja na Posh, Daddy Boy na Papi SK na wengine kibao, lakini cha kushangaza sana hakumtaja Marioo, hakuwa miongoni kabisa mwa watu waliotajwa na Chino. Na hayo yote pamoja na kwamba alipitia watu wengi sana akiwemo Rich Mavoko na Meja Kunta na wengine, lakini sisi tulipomfahamu Chino ni kwa Marioo na ndipo Chino alipopata umaarufu. We all know that Chino alikuwa dansa wa Marioo. Ilikuwa kwamba kila show, kila tukio walikuwa pamoja na Chino walikuwa wanatokea kumsupport Marioo na Marioo, yani walikuwa wanasapotiana kwenye kazi zao, wanasaidiana. Kwa kweli ni jambo ambalo limewashangaza wengi cause most of the people know kwamba Chino tumemfahamu kupitia Marioo, na from there ndipo watu wakaanza kumfuatilia na kumleta kwenye industry. Na mashabiki walimpokea vizuri Chino tu cause of his dance, na pia alivyoamua kuanza kuimba bado watu waliendelea kumsupport na kumuingiza tena kwenye industry ya mziki. Lakini sasa baada ya Chino Wanaman kupata umaarufu, imekuwa kama hawaelewani na Marioo ambaye alikuwaga boss wake wa zamani. Sasa mashabiki wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa vijana wawili. Sasa siku ya jana Marioo ameweza kuweka ujumbe mzito kwenye Instagram story yake na aliamua kufunguka mengi sana ambayo yalikuwa kwenye nafsi yake kati ya yeye na Chino Kid. Na sisi kama mashabiki tunaishi kumbe, lakini hatukujua kuwa Marioo alishawahi kuwekewa sumu. Marioo alisema kuwa anahisi Chino Wanaman ndo aliwatuma watu wakamwekea sumu. Sasa tunaona jamani, if this is true, Watanzania tumefikia hatua wivu wa maendeleo mpaka tuwekeane sumu jamani. Ni hatari sana. Either ways, we don't know, maybe hii ni kiki. Let's continue. So nakwenda kusoma one among the ujumbe aliyoweka ya kwanza. Hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tuliyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. So katika ujumbe huu Marioo analalamika kwamba siku za nyuma aliwahi kuwekewa sumu na pengine Chino Wanaman aliwatuma watu waweke sumu kwenye chakula chake ili aweze kupoteza maisha. So amesema watu wamuulize cause ni mara kwa mara Chino amemtaja Marioo kwenye interview zake na amekuwa akimzungumzia Marioo kwa ubaya sana. Ujumbe wa pili ambao walipost anasema hivi: Ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuulize Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu, kila napojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao. Mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya na mazuri yote niliyowahi kufanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo mic na kamera zote, hawaelezee ni kibaya nilifanya na waruhusu. So huo ndio ujumbe mwingine ambao Marioo aliweka kwenye Instagram story yake. Actually ni kitu ambacho kinasikitisha sana if it's true. We all don't know, maybe ni kiki. Anyways, ili kujua zaidi, stream Manara TV all digital platforms all day every time.